Karibu kila mtu kwa YouTube channel yangu. Hapa ndio kila kitu, utajifunza kila kitu kuhusiana na mambo na tuktuk. Kabla nianze, wacha nijiintroduce. Kwa majina naitwa Ntirichi Mvuka. YouTube channel yangu itaongelea mambo na inahusiana na mambo ya masala ya watu wa tuktuk. Kabla niendelee, pia ni vizuri niwaeleze story moja ambayo imenimotivate ili niweze kufungua channel hii ili niweze kusaidia watu. Kitu ya kwanza, mimi niko na experience katika masala ya tuktuk kwa miaka 7. Nimeendesha tuktuk ya mtu, nimeendesha tuktuk yangu. Yaani kwa ufupi naelewa mambo ya tuktuk. Nimeendesha tuktuk aina yote, bajaji, Mahindra, Piaggio, diesel, petrol, nimeendesha TVS. Yaani kwa ufupi experience hapa ndio utapata kila kitu. Sasa naomba uungane na mimi katika hii YouTube channel ujifunze mambo mingi sana. Hivi sasa kuna watu ambao wamenunua tuktuk, baada ya miezi miwili mitatu tuktuk zimewashinda, wamezibwagilia mbali zikokatwa. Kuna madereva wanalalamika, madereva mara spare, mara sijui nini, biashara imewashi. Sasa ungana na mimi, nitakufunza, nitakupa siri jinsi ya kumanage tuktuk na jinsi ya kuendesha biashara ya tuktuk. Sasa usibanduke, hapa hapa utapata mengi. Hapa utajifunza jinsi ya kumiliki tuktuk na jinsi gani unaweza deal na mafundi na kila kitu. Sasa hapa katika YouTube channel utajifunza mambo mingi, na kuna kitu moja ambayo imenimotivate ili niweze kufungua YouTube channel. Kuna story nyingi ambazo zinazisikia mitaani nini, watu wameteseka, watu wamelagaiwa na madereva. Lakini sasa mimi karibu hapa nikuelimishe, ndio utaweza kufanya nini, kumiliki tuktuk yako bila shida yote. Story moja ni kama hivi, kuna mtu unachukua tuktuk unapatia dereva, dereva anaenda na tuktuk yako, wewe pengine hujui alala wapi, akwambia mimi nitakufanyia nini, mimi mwenyewe najua parking nitaipeleka. Wewe unarudi, dereva anachukua tuktuk yako, anaenda anachukua matairi yote anauza, anakuletea tuktuk yako matairi yote wewe bila kujua. Alafu baadaye anakuambia sitaki gari, anatafuta dereva mwingine. Huyo dereva baadaye anaendesha muda kidogo, anakuambia nimeshikwa na polisi. Oh, nimeshikwa na polisi, kisa nini? Matairi yameisha. Sasa tuktuku ya miezi miwili mitatu inaweza kana matairi hiyo imeisha kweli? Sasa hapo ndo nakwambia kaa na mimi hapa, nitakufunza mambo mingi katika hii channel, nitakufunza mambo mingi sana. Mambo mengine ni kuwa dereva ana organize na polisi, ati oh nimeshikwa, kumbe si polisi. Wewe unasema oh, mpatie tenga, malizana naye. Polisi, dereva anakuambia haya sawa, nitamalizana naye. Anakukula tenga yako ya bure na huku hajashikwa na polisi yoyote. Yaani kwa ufupi kuna mambo mingi sana, mambo mingi sana. Ukikaa na mimi hapa utaelimika mambo mingi sana. Sasa faida yangu itakuwa nini hapo? Faida yangu ni wewe kulike na kusubscribe na kushare. Nataka ili huu ujumbe huu ufike kila mahali, watu wajue, watu wasilagawiwe. Hakuna haja kulaghai mtu, mtu akule jasho lake. Wewe umenunua tuktuk yako, lazima upate faida kutokana na tuktuk yako. Isiwe kuwa umenunua tuktuk, biashara imekushinda, baadaye umechukua tuktuk umeweka juu ya mawe. Kwa hasira zako umeamua iache ikae hapo kuliko kulagaiwa. Sasa hapa ndio ushafika. Kila kitu utakipata hapa hapa. Wewe endelea kutegea kwa hii YouTube channel. Pengine ungetamani kujua mimi napatikana vipi. Mimi napatikana kirahisi tu yani. Mimi ni mtu hapa hapa Mombasa, Mombasa ni town. Kazi yangu haswa iko Mombasa CBD. Na pia ukitaka kunipata kwa simu, namba yangu ya simu ndio hii hapa. Ukitaka pia kunipata kwa social media handles zangu, Facebook yangu ndio hii hapa. YouTube channel ndio hii hapa. Mimi hupatikana kwa Facebook, YouTube na unaweza ni WhatsApp. Namba ya simu ndio hii hapa. Hapo tutawasiliana. Nakwambia utanishukuru sana kwa sababu hapa hatubahatishi. Hakuna kubahatisha.